Praise the Lord, saints. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Welcome back.
Karibuni tena part 2 ya somo letu,
This is part 2 of Patience with Jesus.
Subira na Yesu.
Hallelujah. Patience with Jesus.
Subira na Yesu.
And in part 1, we talked about long suffering,
Sehemu ya kwanza tulizungumzia kuhusu uvumilivu
which is part of the fruit of the Spirit.
ambayo ni mojawapo ya tunda la Roho Mtakatifu.
We talked about patience. We defined patience.
Tulizungumzia tulieleza maana ya uvumilivu, subira
We defined, hallelujah, forbearance, self-control.
na kujitawala.
And now we want to go to some supporting scriptures
Tunaendelea, tunamalizia kuzungumzia mistari inayosupport somo hili,
to encourage you, to encourage your heart and give you instruction in reference to how to be patient with Jesus.
jinsi ya kuwa na subira na Yesu.
Now, being patient with Jesus is twofold.
Kuwa na subira na Yesu ina sehemu mbili.
Being patient to wait on God for whatever you need or want,
Kuna sehemu ya kusubiria Bwana kwa yale tunayohitaji na tunayotaka,
but being patient with Jesus and serving his people
na pia kuwa na uvumilivu unapowatumikia watu wake na kuwa kama Yesu.
and being like Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
So turn your Bibles to 1 Peter.
Tutaenda waraka wa kwanza wa Petro
We're going to read from 1 Peter verse 20 through 25.
sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 25.
Again, I'm going to repeat that for those that are English. 1 Peter
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2
chapter 2, verses 20 through 25.
mstari wa 20 mpaka 25.
Would you read it in Swahili, the first verse?
Nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 20 unasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Okay, verse 20. It said, for what glory is it if when ye are buffeted for your faults, when people push, when people come against you for your faults or things that you do, that ye shall take it patiently. But if when ye do well and suffer for it, ye take it patiently, this is acceptable with God. It's acceptable when people buffet you, when people come against you, when people say and do things,
Inakubalika watu wakija kwako kwa kusumbua, mateso, mambo yakija magumu.
when situations arise in your life that are difficult. Hallelujah.
Haleluya.
That if you do it, take it, if you do well,
Kama ukitenda mema, ukitenda mema, tenda mema, na alafu unateseka kwa sababu hiyo,
it's an order. Do well, and you suffer with it, and you take it with patience.
unachukulia kwa uvumilivu, kwa subira,
This is acceptable with God.
hiyo inakubalika mbele za Bwana, ina thamani mbele za Bwana.
Huh? You know, Pilate, he questioned Jesus.
Pontius Pilato alimuuliza Yesu, umefanya nini?
What have you done? You know, why are they coming against you like this and that?
Kosa gani?
Don't you know I have power to crucify you? And I mean, he just, you don't have no power against me. All that Jesus took, he said, not my will, Father, but let thine will be done. He took it with patience.
Yesu alinyenyekea, alivumilia kwa uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
He endured the cross with patience.
Alivumilia msalaba kwa kuvumilia.
There were times that he didn't have a mumbling word. He didn't say anything.
Kuna wakati alikuwa hasemi chochote.
There's a saying here in America, silence is golden.
Kuna msemo hapa Marekani wanasema kusubiri, yani ukimya ni dhahabu.
It's also God's word that you can find wisdom in your silence.
Yaani wakuta saa nyingine ukinyamaza unaonekana una hekima zaidi.
Because if a fool holds his peace, that's considered wise.
Neno la Mungu linasema yani asiye mjinga akinyamaza anaonekana na hekima.
Thank you, Jesus. Read 21, please.
21 inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Verse 21, for hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps. The man of God is telling us Christ has suffered. He left an example of his suffering.
Yaani mtumishi wa Mungu anasema Yesu alituachia mfano, kielelezo.
That as Christ is, we should be also.
Jinsi Yesu alivyo na sisi tuwe hivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And being his disciples.
And being the people of God.
Na kuwa wafuasi wake, watu wa Mungu, na kuwa watakatifu wake.
And being his saints. As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise. It all go together.
Jinsi Yesu alivyoteseka na sisi tujitayarishe kuwa hivyo hivyo.
So he left us an example.
Alituachia mfano.
When he took the during the time of Pentecost, during the time, hallelujah, that they was in the upper room, during the time,
Wakati wa Pentekoste walikuwa kwenye kile chumba wakiomba.
hallelujah, of Passover,
Wakati wa Pasaka alichukua taulo akaanza kuwaosha miguu yao.
he took a towel and he began to wash the disciples' feet. And he said, do you understand what I do?
Akauliza, mnaelewa maana ya hiki ninachokifanya?
If I, your Lord and Master, wash your feet,
Kama mimi Bwana wenu kiongozi wenu nafanya hivi, naosha miguu,
this you ought to do. This what you ought to do for one another, wash one another's feet.
mfanyiane na nyie hivyo hivyo.
But before he said that, he said this is an example of what you should do.
Kabla hapo alisema huo ni mfano wa kila wanachopaswa kufanya.
We need to do what God say do
Inabidi kufanya kile Mungu alichosema tufanye.
to get our blessing. We need to do what God say do.
Inabidi tufanye kile Mungu alichosema tufanye,
Hallelujah. To continue to have favor with God.
kuwa na kibali na Bwana,
To have fellowship with God.
kuwa na ushirika na Mungu.
So this is for our example among many other examples.
Hii ni kwa ajili ya mfano wetu, ikiwa moja wapo ya mifano mbalimbali.
I'm going to prove what I'm saying.
Atahakikisha hicho anachosema.
He sent his disciples 2 by 2.
Aliwatuma wafuasi wake wawili wawili,
Not just the 12, about 70 as well.
wengi wafika mpaka 70, sio tu 12.
To heal the sick, raise the dead, and to bless those that received them.
Waliponya wagonjwa na kubariki wale waliopokea.
And those that didn't, hey, shake off the very dust off your feet.
Wale ambao hawakuwapokea waliambiwa cha kufanya, wakung'ute vumbi miguuni.
But they came back with a report. Even the devils are subject
Na walileta ripoti kwamba hata mapepo wanatii kwa jina lake, wanatii jina lake, wakitii.
to your word, to your name, to obey. He made those, hallelujah, rebuking those evil spirits. Hallelujah.
Alikemea hizo roho mbovu.
And the Lord said, greater works we shall do.
Na Mungu alisema tutafanya kazi kuu zaidi ya hizo.
And the word of God said that the Lord did so many works in the world. He did so many miracles that if they were all put in books, that they cannot hold them.
Yaani neno la Mungu linasema Bwana Yesu alifanya miujiza mingi kiasi kwamba ikiwekwa kwenye kitabu kisingetosha.
It's without limit.
Hakuna mipaka,
That's how great and good our God is.
hakuna kikomo. Ndivyo Mungu alivyokuwa mkuu.
Have patience with Jesus.
Kuwa na subira na Yesu.
Let's read verse 23.
23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
When he it says 23, how when he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not. He didn't threaten anybody. Huh?
Hakumtishia mtu yoyote.
He didn't threaten anybody. He wasn't violent, but I tell you what, he proved everything by the word of God.
Lakini alihakiki yote kwa kutumia neno la Mungu.
He said it is written, thus says the Lord.
Akasema imeandikwa, asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So it says here, when he suffered, he threatened not, but committed himself. That's what we have to do.
Jikabidhi,
We have to commit ourselves to his word.
tujikabidhi kwa neno lake, kwa Bwana.
Commit ourselves to the Lord. Totally.
Haleluya.
God don't want you in part. He wants you all in all.
Mungu hataki iwe ni kwa kiasi, kwa kisehemu.
He wants total commitment to the ministry.
Anataka kujitoa, sio tu Jumapili.
Not just on Sunday with a title,
Haleluya. Sio Jumapili kwa ajili ya sifa tu fulani.
but to pick up your cross daily and follow him.
Kupokea msalaba.
He wants commitment.
Anataka kujitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Total commitment. And here it says, when he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judges righteously. We're committing ourselves to the Lord, the righteous judge.
Alijikabidhi kwa Bwana ambaye ni mhukumu wa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to 24.
24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Verse 24. Who has Has own self bear our sins in his own body on a tree, that we, being dead to sin, should live unto righteousness, by whose stripes ye are healed. Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah.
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 Dying for our sins. That we taking on sin, the sin nature of man, taking on the sins of the world, that we will become the righteousness of God, that we will have a right to the tree of life. We need to shout hallelujah.
Yaani kubeba dhambi zile alizobeba msalabani.
We need to say thank you, Jesus, for the new man,
Inabidi tumshukuru Mungu. Alitubebea dhambi, alitengenezea njia
for the new man, Christ in me.
kwa mtu mpya, Kristo ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord, for the Holy Ghost.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
We got so much to thank the Lord for.
Tuna mengi ya kumshukuru Bwana, mengi.
You say, I've been turned for the Holy Ghost.
Unasema umekuwa unasubiria Roho Mtakatifu, nimebatizwa lakini bado sijapokea.
Yeah, I've been baptized, but I haven't received it.
Endelea kusubiri, endelea kumuomba Mungu, sema naye, anakuona moyo wako, ukiwa tayari atakupatia.
Be patient with Jesus, because he's patient with you. You holding on to something that you got to let go and let God.
Saa nyingine kuna kitu unakishikilia ambacho inabidi umwachie Mungu.
Sometimes it's just one thing that we're holding on that's unclean that God is saying you got to give it up before you get me.
Unaona, saa nyingine kuna kitu kimoja tunakishikilia ambacho Mungu anasema inabidi ukiachie kama unanitaka mimi, roho wangu awe ndani yako.
God is patient with you.
Mungu ana uvumilivu na wewe, ana subira na wewe.
You need to be patient with Jesus.
Kuwa na usubirivu na Yesu. Kuwa na
That's why we tarry. The word of God says tarry, wait.
subira na Yesu.
That means to wait.
Ndio maana tunaambiwa tusubiri.
Jesus said, wait till you're endowed with power from on high.
Subiri mpaka pale utakapojaziwa Roho, na utakapopata nguvu kutoka mbinguni.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Read 25, please.
25. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
For ye were as sheep going astray, but are now returned unto the shepherd and bishop of your souls. Hallelujah. He is the chief shepherd.
Yeye ni mchungaji mkuu.
The pastors are the under shepherds. The angels of the house, but he is the chief shepherd.
Wachungaji ni wale wachungaji. Yeye ndio mchungaji mkuu.
Hallelujah. That, hallelujah, that we were gone astray, lost in sin.
Yaani tulipotea njia, tulipotea katika dhambi.
But hallelujah, we heard, the Lord heard our cry.
Yesu akasikia, yani Bwana akasikia kilio chetu.
We repented unto the Lord of our sins, and he filled us with his precious Holy Ghost, his precious Spirit.
Yaani tulitubu dhambi zetu, akatujaza roho wake.
Hallelujah. And we are now, hallelujah, returned unto the bishop, hallelujah, the chief shepherd, our God, hallelujah.
Tumerudi kwa mchungaji mkuu.
Where I was once lost, but now I'm found, but was blind, but now I can see, having eyes to see as a saint,
Yaani tuna macho ya kuona kama watakatifu na masikio ya kusikia kama watakatifu.
and having ears to hear as a saint. Hallelujah.
Haleluya.
And you should be able to still hear the Lord calling your name.
Inabidi uweze kusikia Bwana anaita jina lako.
He called the prophets in a still voice, quiet voice.
Haleluya.
He's calling your name.
Anaita jina lako.
Some of us have strayed away.
Baadhi yetu tulikuwa tumeenda mbali.
Some of us are in a backsliding, sliding state.
Wengine yani walikuwa wameamwacha Mungu.
He looked out over, hallelujah, the people that followed him in the wilderness.
Aliangalia watu waliomfuata nyikani,
And he saw them as sheep, a sheep without a shepherd.
akaona kama vile ni kondoo wasio na mchungaji.
But the word of God said that he showed compassion towards them.
Neno la Mungu linasema akawaonea huruma.
And our patience with the Lord, let us have patience with God's people.
Na katika subira yetu na Bwana, tuwe na subira na watu wa Mungu pia.
Let us have patience one with another and help one to another in the name of Jesus.
Tuwe na subira sisi kwa sisi. Kwa jina la Yesu, help us Lord.
Let us do everything in love, for love will cover a multitude of sin.
Tufanye kila kitu kwa upendo, kwa maana upendo unafunika dhambi nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Charity, the love of God that's shed abroad in our heart.
Upendo wa Mungu ambao mnajaa moyoni mwetu,
Hallelujah, that we can share with the world.
tunaweza tukashiriki na ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
One, it don't have to be many. It can be one soul that repent for heaven to rejoice.
Yaani inabidi roho moja tu ikiokoka, kule mbinguni kote wanashangilia.
All heaven to rejoice. Praise the Lord. Let us go over to 1 Peter
Waraka wa kwanza, tunaenda waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3
chapter 3, verse 8 through 14, and then we'll conclude our lesson.
mstari wa 8 mpaka 14 na tutamaliza.
1 Peter 3, and I want you to read verse 8, please.
Mstari wa 8 nitasoma katika jina la Bwana. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu.
A message to the saints.
Ujumbe kwa watakatifu.
Finally, be ye all of one mind,
Tuwe na nia moja,
having compassion one to another, love as brethren, be pitiful and courteous.
Amen.
Hallelujah. It says a lot there.
Ninasema mengi hapo.
The Word of God proved what I said just now. The Word of God said, amen.
Alikuwa anaongea hapo awali kidogo, neno la Mungu linasema amina.
Just when we say amen, we say we agree.
Tunaposema amina, tunasema tunakubaliana nayo, ni kweli.
It's true. Hallelujah.
Haleluya.
And what did he say here, the man of God say? What did Peter say here? Huh? He said, finally, finally, to be of one mind, one Lord, one faith, one baptism.
Kuwa na nia moja, Bwana mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja,
One God, Father above all, through all, and in you all.
Baba wa wote na ndani ya yote.
We are one in Christ.
Tuko wamoja na ndani ya Kristo, tuna ufahamu wa Kristo.
We have the mind of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
And as Christ has suffered in the flesh, arm yourself like, well, we're going to do what Jesus did.
Tunaenda kusema na kufanya yale Yesu aliyosema.
And just what? Greater.
Makubwa zaidi, tutafanya zaidi, kwa sababu Mungu amesema tutafanya makubwa zaidi.
We're going to do more. Why? Because God said you're going to do more. God said it.
Mungu alishasema.
Don't limit yourself and don't limit God.
Haleluya. Yaani usijiwekee mipaka mbele za Mungu.
You hear what I'm saying? Don't limit yourself and don't limit God, because when you limit God, you limit yourself.
Unapomlimit Mungu, unamwekea mipaka Mungu, unajiwekea mipaka wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Being of one mind, having compassion, having love.
Kuwa na upendo,
Having compassion to want to help somebody.
kutaka kusaidia mtu.
You may not have a whole lot of food.
Inawezekana huna chakula kingi,
You may not be able to drive across town to help people or to the next country.
labda huwezi kwenda mji mwingine pembeni, upande mwingine au nchi nyingine.
You may have limited resources,
Unaweza kuwa hauna mambo, vitu vingi vya kushare,
but you have a mouth.
lakini una kinywa, una roho wa Mungu.
You have the Spirit of God that you can call on the Savior, and you can stand in proxy for somebody, a loved one, a family member, or somebody, a stranger.
Unaweza ukamwitia mkombozi, ukamwombea mtu mwingine,
You may not know them.
mwingine hata haumjui, unasikia ana shida.
Ambulance go down the street taking someone to the hospital.
Ukisikia ambulance inapita, omba.
Help them, Lord. Help them, Jesus. Bless them, Jesus. Grant them life, God.
Omba Mungu ambariki, amsaidie.
Give them a testimony that they may say, look what the Lord has done for me.
Tamka uhai juu yake. Omba Mungu amsaidie,
Give them a second chance, because you're a God of a second chance.
mpe nafasi nyingine. Haleluya.
That adult, that child, that teenager that's on opioids, on drugs, that come to the altar, that feel no hope and want to die.
Yule kijana ambaye anatumia madawa anakuja pale madhabahuni, au unamjua tu kwenye maisha yako, muombe, muombe.
You can speak a word of life and deliverance to their spirit.
Unaweza kuongea roho, yani maneno ya uhai kwenye maisha yao.
God had patience when you were in sin, and he saved you from your sins.
Mungu alikuvumilia ulipokuwa katika dhambi na akakuokoa.
Likewise, we got to have that same compassion and love for God's people
Inabidi tuwe na huruma hiyo kwa watu wa Mungu waliopotea, ambao hawamjui,
that are lost, that don't know him, that need him, and need deliverance.
ambao wanamhitaji, wanahitaji kukombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
To be healed of their addiction before they get the Holy Ghost.
Yaani kuponywa kabla hawajapokea Roho Mtakatifu.
To be healed of lying and stealing and prostitution before they get the Holy Ghost.
Haleluya. Yaani waondolewe kwenye zile tabia, kama ni umalaya, wameshikwa na mambo mengi, wapokee Roho Mtakatifu.
To be healed and delivered from the sin before they get the Holy Ghost.
Wakombolewe na dhambi zao kabla hawajapokea Roho Mtakatifu.
Sometimes you got somebody that's hungry, to get their attention, you got to give them some natural food before you can give them some spiritual food.
Yaani yule ambaye unamwona ana njaa, inabidi umpe chakula cha kimwili kabla ya kumpa chakula cha kiroho.
It's hard to concentrate. It's hard to make a decision when you hunger and you're hungry and you thirst.
Ni ngumu kufanya maamuzi kama una njaa na una kiu.
But the Lord said, they that hunger and thirst after righteousness, hallelujah, shall be filled.
Mungu amesema wale wenye kiu ya kiroho watajazwa na njaa ya kiroho.
And in the process, hallelujah, of seeking God, hallelujah, he said, you will find me.
Na alisema katika kumtafuta tutamkuta, tutampata.
Hallelujah. And then seeking first the kingdom of God, seeking first Jesus, hallelujah, with some patience.
Haleluya. Na kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, kutafuta Yesu kwanza kwa uvumilivu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. That In doing that first, all that you need, God said that he will give unto you.
Katika yote hayo anasema Mungu atakupa mahitaji yako.
That's a key to prosperity.
Hiyo yani ni funguo wa kufanikiwa.
Seeking God first.
Kumtafuta Mungu kwanza.
Asking of God for everything that you need.
Kumuuliza Mungu kwa kile unachohitaji.
Seeking God for counsel, advice.
Kwa ushauri. Haleluya.
Lord, which way should I go?
Twende, niende wapi Bwana?
Which way should I walk?
Niende pande gani? Haleluya.
Increase my knowledge in you.
Niongezee ufahamu na uelewa wako, maarifa.
I need more of your power. I need more of your grace.
Nahitaji nguvu yako zaidi, neema yako, huruma yako.
I need more of your mercy. I need more of your love.
Haleluya, upendo wako.
He said, ask.
Amesema muombe, tumuulize, tumuombe.
Knock.
Gonga mlango,
That door, huh? That door be open. Seek, you shall find.
mlango utafunguliwa.
Ask, and you shall receive.
Tutafuta, tutapata.
A lot of us ain't asking.
Wengi hawatuulizi, hatuombi.
A lot of us are not knocking.
Wengi wetu hatugongi, sio kwenye mlango wa Yesu.
Not on Jesus' door. A lot of us aren't looking.
Wengi wetu hawatafuti, tumtafuti Mungu. Haleluya.
What verse?
Number 9.
Number 9, please.
Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Not rendering, verse 9, not rendering evil for evil or railing for railing. Drunkards, they rail, they get loud. You know, somebody got to speak their mind and all of that.
Yaani walevi huwa wanaongeaga ovyo ovyo tu.
Evil for evil. The violence, evil for evil, do not work the righteousness of God.
Yaani neno la Mungu linasema kabisa hasira na ukatili hautendi haki ya Mungu.
We have to be careful, saints, that we don't put our Holy Ghost down and put our fists up.
Tuwe waangalifu, tusimweke Roho Mtakatifu chini tukainua ngumi.
That we know how to conduct ourselves in the house of God and around God's people.
Tujue jinsi ya kuenenda na mbele za watu wa Mungu na kwenye nyumba ya Mungu.
Because we represent Christ.
Tunamwakilisha Kristo.
And that mind of violence is not there.
Na hiyo akili ya ukatili na ngumu haiko hapo.
Now, he's God.
Yaani kugombana, kupigana.
He's a just God, and he will render judgment.
Mungu yeye ni mwenye haki, atatenda haki.
For it's appointed for every man to die and then the judgment.
Yaani kila mtu kuna wakati wake wa kufa na kuhukumiwa.
God is just and he is fair. And whatever he decided to do with me, whatever he decided to do with you, he said all souls are mine.
Mungu amesema roho zote ni zake. Atakachoamua kufanya na mtu yoyote yule, yeye ndio mwenye haki.
He's mad with the wicked every day.
Kila siku ana hasira na waovu kila siku.
Not some days. He's mad with the wicked every day.
Tukumbuke hivyo.
So it's best that we trust in the Lord and do good.
Ni bora tumwamini Mungu na tuendelee kutenda mema.
Hallelujah.
Haleluya. Number 10.
Number 10.
Kwa maana atakayependa maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
So the other part of number 9 that I need to finish, it says, not rendering evil for evil, nor railing, nor contrary-wise, what he wants you to do, but contrary-wise, he wants you to bless. Bless people.
Anataka ubariki watu.
Get in the habit of blessing people every day.
Kuwa na tabia kubariki watu kila siku.
Huh? Even your enemies, he said, feed them.
Hata wabaya wako tunaambiwa tuwalishe kama wana njaa.
If they hunger, feed them. Have mercy. Show some compassion.
Kuwa onyesha huruma, onyesha upendo.
Show some love. But get in the habit of blessing people with the fruit of your lips.
Bariki watu na ulimi wako na kauli zako.
That being fruitful unto the Lord.
Yaani ndio unazaa matunda kwa Bwana na upendo.
With love, with compassion. Huh? Being like Jesus, having the same mind.
Kuwa kama Yesu.
Hallelujah. We right there. We're right there.
Amina.
Let God be true and every man a lie, that your sayings be established.
Neno la Mungu ni la kweli.
The word of God is proving us correct. And knowing that, and knowing the word of God say, but contrariwise blessing, knowing that ye are thereunto called, you are called with a holy calling, that ye should inherit a blessing. In doing so, payday is coming after a while.
Kwa kufanya hivyo tutalipwa. Tutalipwa.
Heaven is your home.
Malipo yanakuja.
Being a peacemaker, giving to God's people, serving God in the beauty of holiness, and being a witness to this great gospel.
Mbinguni ni nyumbani kwetu. Unamtumikia Mungu kwa utakatifu, unaleta amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Heaven's your home.
Mbingu ni nyumbani kwako.
You don't have to, hallelujah, your head don't have to go down in shame, but you can hear, well done, thy good and faithful servant.
Huna haja ya kuona haya.
The patience of the being patient with Jesus is having the patience of Jesus.
Kuwa na uvumilivu na Yesu.
Did you get that?
Kuwa na uvumilivu na Yesu.
Being patient with Jesus
Kuwa na uvumilivu, subira na Yesu
is having the patience of Jesus.
ni kuwa na ule subira yake, kubeba subira yake.
10 is for he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips from speaking guile. Speak life. I said it earlier.
Ongea uhai, tamka uhai, zungumza uhai.
We come to speak life.
Tumekuja kuzungumza uhai.
And in speaking the word of God, you speak in life, because he said, I send my word that you be healed.
Unaposema neno la Mungu unazungumzia uhai. Ametuma neno lake ili tuponywe.
Hallelujah.
Haleluya.
You speak in life because Jesus is life.
Unazungumzia uhai kwa sababu Yesu ni uhai.
He said, I am the way, the truth, and the life.
Yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
No man go to the Father but by me. You pray me, and I'll pray the Father.
Hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia Yesu. Tunamwombea yeye kwa jina la Yesu, yeye anaomba kwa Baba.
And believe in Christ, you have went from death to life.
Ukimwamini Kristo, ukimwamini Kristo umetoka kwenye mauti kwenda kwenye uhai.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus.
Let's rejoice in God's word, knowing there's a blessed assurance.
Tufurahi neno la Mungu ametutengenezea njia.
Hallelujah. That those that seek the Lord and those that are serving God in the beauty of holiness, that are serving God and that are faithful.
Wale wanaomtumikia Mungu katika utakatifu wako waaminifu.
God is a rewarder of those that are faithful.
Mungu ni, yani ni Mungu hutoa tija kwa wale walio waaminifu.
We call the Lord is faithful, and it's true. He is faithful.
Mungu yeye ni mwaminifu, anataka tuwe waaminifu pia.
And he wants us to be faithful too. Thank you, Jesus. Lucifer wasn't set faithful.
Unaona shetani hakuwa mwaminifu.
I don't need to go no further with it. That's another lesson for another day.
Hilo ni somo la siku nyingine. 11.
11, please.
Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Let him eschew evil, come against evil, reject evil, and do good.
Yep. Yep.
Let him seek peace and pursue it. Seeking peace always. Blessed is the peacemaker, for they should be called the children of God.
Tumeambiwa anabarikiwa anayetafuta amani, ataitwa mwana wa Mungu.
Turn away from evil. Resist the devil and he'll flee.
Mkimbie shetani naye atakukimbia.
Hallelujah. You're supposed to be living a holy life.
Haleluya.
You're supposed to be living a righteous life. You don't got time for the devil's workshop.
Huna nafasi ya kuwa kama wewe ni kiwanda cha shetani.
Read number 12, please.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Take number 12 as a warning.
Chukua namba 12 kama onyo.
And that warning is, I want to read it for those that know that speak English.
Onyo ni kwamba
Verse 12, it said, for the eyes of the Lord are over the righteous, and his ears are open unto their prayer. But the face of the Lord is against them that do evil.
Amen. Hilo ndio onyo.
An evildoer he is mad with every day.
Tenda mabaya. Mungu ni machukizo mbele za Bwana.
You will rise up
Utaamka mapema katika dhambi.
early in your sin to seek him once you get in trouble, and he will mock you according to his word.
Yaani yeye atakuwekea alama kutokana na matendo yake.
He will turn his face from you.
Atageuka uso wake. Nimesema hapa uso wake.
Somebody say, God is so good, he won't give me up or give me over. You need to first read Romans, the first chapter.
Ukisoma Warumi sura ya kwanza,
Hallelujah. And it talks about the Lord giving many over, giving many up to their own lusts, to do those things which they think are convenient, and those that side with those type of actions, that way of life,
Mungu anaelezea jinsi ambavyo Mungu anaacha wengi waendelee kwenye maovu yao na uchafu wao na wale wanaoshirikiana nao. Njia hii ya maisha kuishi hivi
and that type of rejection of his word.
na kukataa neno lake
He will give you up. He will give you over. Why? Because he know what he put in you.
kwa sababu anajua alichoweka ndani yako.
And if you choose to walk another way and live another life and serve another God, well, then that's on you.
Mkiamua kutembea njia nyingine, kuishi maisha mengine, kutumikia Mungu mwingine, yani au ni uamuzi wako.
I don't have a hell to put anybody in,
Hatuna jehanamu ya kuweka mtu yoyote, ila Mungu anayo.
but God do. Hell was initiated for the angels, the fallen angels.
Mungu, yani jehanamu kulitengenezwa kwa ajili ya malaika.
But because of the wickedness of man, God has expanded.
Kwa sababu ya ubaya wa wanadamu, Mungu aliongezea nafasi kule jehanamu.
There's a heaven and there's a hell.
Kuna mbinguni na kuna jehanamu.
There's Christ the Lord and there's Satan.
Kuna Kristo Bwana na Shetani.
Choose ye this day whom you're going to serve.
Chagua leo ni nani utakayemtumikia.
You can't serve two masters.
Huwezi kutumikia wa bwana wawili.
You're going to love one and hate the other.
Utampenda mmoja, utamchukia mwingine.
I beg you to choose Christ.
Na kusihi umchague Kristo.
Choose eternal life over eternal damnation.
Chagua uzima wa milele. Usichague hukumu ya milele, moto wa milele.
Because damnation, hallelujah, is forever as eternal life is.
Yaani vile jehanamu ni milele, kama ambavyo mbinguni ni milele.
They're not equal. They're not the same, but it's forever where the worm never dies.
Havilingani, ni milele. Ambapo wanaotesa wale wadudu wanaotesa kule na mateso ya kule ni ya milele.
It's a place of torment.
Ni sehemu ya mateso.
Choose Christ and live.
Mchague Kristo na uishi.
13, and then we'll do 14.
13. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Go ahead and read 14, please.
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutishwa nao kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
He said, man of God asked a question, and who is it that will harm you if ye be followers of that which is good? You know, I came up in the church, the apostolic faith,
Anasema amekuzwa kwenye kanisa ile la kitume.
and even as a child, I learned to love Jesus young, and that God is good.
Kama mtoto nilijifunza kumpenda Yesu mapema, na Yesu Mungu ni mwema.
And this stuck to me as glue.
Hii ning'ang'ania kama gundi.
This scripture, to trust in the Lord and do good.
Mstari kumwamini Mungu na kutenda mema.
It didn't go no further with that in my mind because I wasn't saved.
Haikwenda mbali na mimi wakati niko mdogo, sababu nilikuwa sijaokoka bado.
But I knew if I put my trust in God, trust in the Lord, because I had already acknowledged him as God.
Lakini nijua nikimwamini Mungu.
A lot of times we acknowledge him as God, but we don't serve him.
Nilikuwa najua ni Mungu. Unajua mara nyingi tunamtambua kwamba ni Mungu lakini hatumtumikii.
Flesh be telling us to go here, go there, go everywhere.
Mwili unatuambia nenda kila mahali.
We may even get up out the church as we get older and run away trying to be grown, doing our own thing.
Unaona hata tukiwa watu wazima tunaacha kanisa, tunafanya mambo yetu wenyewe.
But when it gets to the point that the devil, you know the devil's trying to kill you, all of a sudden that which you learned as a child,
Ikifikia wakati unajua shetani anakutafuta akumalize, yale uliyofundishwa kama mtoto,
those words that you did keep in your heart about God, you begin to seek him with an urgency of repentance, with an urgency to be saved.
yale maneno uliyoweka moyo wako kuhusu Mungu, utaanza kumtafuta ukitaka kutubu kwa haraka sana, ukitaka kuokolewa.
The fear of God will come over you once you know that you're about to die.
Hofu ya Mungu itakuja ndani yako kijua, yaani maisha yako yako hatarini.
They got people that have done cruel things to people and have killed people, and they don't want to die.
Kuna watu ambao wameua watu, wamefanya mateso kwa watu, lakini ukifika kwenye hukumu hawataki kufa wao.
A lot of them knowing what their end is, and they don't care.
Wengi wanajua mwisho wao, lakini hawajali wakati wanatenda maovu.
But then there were some that were reformed and some that repented unto the Lord in tears and a sorrowful heart, and God had saved them.
Na wengine wamebadilika, walitubu na machozi. Mungu akawaokoa.
You know, we all sinned and came short of the glory of God.
Wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Nobody was born saved.
Hamna aliyezaliwa ameokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
But you don't have, it's not how you start this race, it's how you finish it.
Sio unapoanza bali unapomaliza.
Finish it saved, being filled with the Holy Ghost in Christ Jesus.
Haleluya.
And 14, and if ye suffer for righteousness sake, if you suffer for doing good for God, for righteousness sake, you're happy.
Mjapoteswa kwa sababu ya haki. Mna heri.
You're glad.
Mna heri ninyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because James said, when tribulation come, when trouble come, leap for joy.
Yakobo alisema shida zinapokuja, furahi, furahini.
Jesus said it too in the epistle, leap for joy.
Yesu naye aliwaambia wafuasi wake, furahini.
Hallelujah. When these troubles come, because trouble don't last always.
Yaani shida hizo zikija, kwa sababu hazidumu milele.
Jesus will fix it for you.
Yesu atatengeneza kwa ajili yako.
He said, happy are ye. And he said, and be not afraid of the terror.
Haleluya, mna heri. Msiogope
Be not afraid of what people will do to you, their terror, neither be troubled.
kutisha kwao, wala msifadhaike.
Huh? We're going to, and I'm going to read 15. But sanctify the Lord God in your heart and be ready. Be ready. Always be ready. Jesus said be ready when he come too, without spot or blemish.
Muwe tayari. Muwe tayari siku zote.
It says always to give an answer to every man that asks of you the reason of the hope that is in you with meekness and fear.
Kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Hallelujah. Be ready to give an answer to every man to the reason of the hope, the hope, that hope that we have in us is Christ Jesus.
Tumaini lililonalo ndani yetu ya kuwa naye,
The hope to be with him. The hope to see him face to face.
kumuona uso kwa uso, tumaini la uzima wa milele, la New Jerusalem,
The hope of eternal life. The hope of a New Jerusalem. No more crying. The hope that he will wipe away all tears. No more pain. No more suffering.
bila maumivu wala mateso.
Hallelujah.
Haleluya!
A new body, a new name.
Mwili mpya, jina jipya, uzima wa milele,
Eternal life. To live with God forever. That hope of being, hallelujah, forgiven of my sins
tumaini. Samehewa dhambi na kwenda mbinguni.
and going to heaven. Everybody need that ticket.
Kila mtu anahitaji ile tiketi.
Everybody need the Holy Ghost.
Kila mtu anahitaji Roho Mtakatifu.
Everybody need to be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Kila mtu anahitaji kuokolewa, akabatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu.
If you have not been, hallelujah, been baptized in the name of Jesus for the remission of your sins,
Kama ambao bado hujabatizwa kwa jina la Yesu, kwa kuondolewa dhambi zako, haleluya, unatakiwa kubatizwa kwa jina la Yesu
hallelujah, you need to be baptized in Jesus' name. That watery grave, to come up out of there and to walk in the newness of life,
ukaweze kutembea katika upya wa uhai.
having those sins thrown into a sea of forgiveness.
Dhambi zitupwe kwenye bahari ya usahaulifu.
You need to do that.
Unahitaji kufanya hivyo.
Believe Acts 2:38.
Amini Matendo ya Mitume 2:38.
Receive Acts 2:38 to repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission, the taking away of your sins, and that you receive the precious gift of the Holy Ghost.
Pokea mstari huo, utubu, ubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa kuondolewa dhambi. Haleluya. Na utapokea
That's God's promise to you.
kipaji cha Roho Mtakatifu.
But you need to believe it.
Inabidi uamini na kupokea moyoni na ufahamuni mwako
You need to receive it in your heart and in your mind, and believe Christ as being God.
na kumwamini Kristo kwamba ni Mungu.
For they that come to him must believe that he is God,
Wanayekuja kwake lazima waamini yeye ni Mungu,
and he's a rewarder of them that diligently seek him.
na yeye huwapa fadhila na baraka wale ambao wanamwamini, wanamtafuta kwa kumaanisha.
Somebody said, but what about God the Father? God the Father, this is his testimony.
Mungu Baba yeye ushuhuda wake ni huu kwamba usipompokea mwanangu
That if you don't receive my son, you don't receive me, and you don't receive his words, you calling me a liar.
na mimi hujanipokea na kupokea maneno yake. Yaani Mungu Baba unamuona yeye ni muongo usipopokea maneno ya mwana ambaye ni Yesu,
Because he sent them.
kwa sababu yeye ndo aliyemtuma
And he gave him the authority and the power.
na alimpa mamlaka.
Because if you don't have Jesus, you don't have the Father.
Kama hauna Yesu hauna Baba.
That's God the Father's testimony.
Huo ndio ushuhuda wake.
You can read it in 1 John.
Unaweza ukaisoma Yohana 1.
But that's a lesson for another day.
Hilo ni somo la wakati mwingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But you got a Bible.
Lakini una Biblia,
You have a Bible dictionary.
una dictionary ya Biblia.
And if you don't have that and you got the Holy Spirit, you got the Holy Ghost, you got enough.
Lakini kama hauna hiyo, una Roho Mtakatifu, una ya kutosha kuanzia.
You can say like Paul, he said, it's not man that teach me, it's not man's wisdom, but the Holy Ghost that teaches me.
Utakuwa kama Paulo alifundishwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
The Spirit of God. Hallelujah. This concludes our lesson, Patience with Jesus.
Haleluya. Haleluya. Tunamaliza somo letu, subira na Yesu.
Saints, let's have patience with Jesus
Tuwe na subira na Yesu ili tuweze kuishi.
and live. God bless you all.
Mungu awabariki. Asanteni.
Hallelujah.
Bye.